Mtazamaji wa ACTV, hapa ni katika kanisa la Tanzania Assemblies of God Shalom hapa Usa River. Tumehudhuria siku ya leo katika ibada hii ambayo imefanyika ya upako wa Roho Mtakatifu, na mtumishi wa Mungu Mchungaji John Lubuva amenena neno la Mungu, lakini ameendesha maombezi kwa watu ambao wana mahitaji kadha wa kadha. ACTV tumekuwa mahali hapa moja kwa moja kushuhudia kila ambacho kinafanyika, lakini pia kukuletea wewe mtazamaji wa ACTV. Moja kwa moja sasa tunakwenda kuzungumza na mchungaji kiongozi wa kanisa hili, atuambie yale yote ambayo yamefanyika mahali hapa, lakini na mikakati ambayo amekuwa nayo pia katika kuhakikisha kwamba kazi ya Mungu inaendelea kufanyika katika eneo hili la hapa Usa River katika jiji hili la Arusha. Tafadhali sana tumsikilize akizungumza na wewe. Mimi ni Samuel Thomas.
Kwa majina yangu naitwa Mchungaji John Lubuva, ni mchungaji kiongozi wa kanisa la TAG Shalom International House of Prayer ambalo liko hapa Usa River. Na tunamshukuru Mungu sana kwa neema yake. Tumekuwa na wakati mzuri siku ya leo, siku ya ibada. Tumekuwa na ibada ya kwanza, tumekuwa na ibada ya pili, na kwa kweli tumemwona Mungu sana katika ibada hii. Na Mungu wetu ni mwaminifu, tumeona jinsi Mungu alivyotuhudumia. Pia tunamshukuru Mungu, siku ya leo imekuwa siku ya baraka mno. Kanisa letu la TAG Shalom International House of Prayer tumepata upendeleo wa ajabu. Leo tumetembelewa na mama yetu Askofu Mkuu, First Lady wa kanisa letu la Tanzania Assemblies of God. Tumejisikia vizuri sana. Kiukweli mama, Mungu akubariki sana. Tumejisikia vizuri kutembelewa na wewe. Ilikuwa ni siku ya baraka kuabudu pamoja na mama askofu mkuu. Si mchezo. Ni kitu ambacho kwa kweli tunatiwa moyo. Kwa kweli Baba Askofu Mkuu Mungu akubariki, na Mama Askofu Mkuu Mungu akubariki sana. Kutembelewa sisi wa huku chini tunatembelewa namna hii, tunasikia kuhuishwa na kutiwa nguvu na kutiwa moyo. Jina la Mungu libarikiwe sana. Mama, tunakushukuru, tunakupenda, karibu tena na tena na tena, na Mungu wa mbinguni akubariki sana. Tumejisikia vizuri sana. Amen. Ubarikiwe sana Mama Askofu Mkuu. Na katika kanisa letu la TAG Shalom jina lake ni International House of Prayer. Ni kanisa ambalo misingi yake ni maombi, na tunafanya huduma ya maombi, maombezi na ukombozi kwa msingi wa neno la Mungu. Na kiukweli tumekuwa tukimwona Mungu sana. Watu wengi wamekuwa wakija wakiokoka, wakifunguliwa, wakiponywa magonjwa yao. Hata siku ya leo umeona jinsi ilivyokuwa. Na kiukweli tumemwona Mungu kwa sababu tulikuwa tuna maombi ya siku 35 na tulihitimisha wiki iliyopita. Na ndani ya wiki mbili tumekuwa tukifundisha masomo ya madhabahu na jinsi mwanadamu alivyoumbwa kuabudu. Na alivyoumbwa kuabudu, maisha ya mwanadamu yamebebwa na madhabahu. Huwezi ukamtenga mwanadamu na kuabudu. Na huwezi ukamtenga. Kama hata mwabudu Mungu aliye hai, basi atamwabudu shetani. Hakuna mwanadamu ambaye amekaa katikati. Mungu alivyomuumba mwanadamu, amemuumba ili kuabudu. Na ndani yake kuna kitu kuabudu. Huwezi ukakiondoa, huwezi ukamtenganisha nacho. Na nimefundisha swala la madhabahu na jinsi tukisimama kwenye madhabahu ya Mungu, jinsi madhabahu ya Mungu inavyoweza kujitetea. Na madhabahu ya Mungu jinsi tulivyoona kwamba madhabahu ya Mungu inajengwa na ibada, inajengwa na kuabudu, inajengwa na sifa, inajengwa na neno la Mungu, inajengwa na sadaka, na inajengwa na shughuli zote za kiroho kwa mujibu wa neno la Mungu. Hiyo ndio madhabahu ya Mungu. Agano la Kale walikuwa wanajenga madhabahu za kawaida tu, physical altars, lakini Agano Jipya sasa tunaona baada ya Yesu Kristo kufa pale msalabani, pazia la hekalu lipasuka. Na baada ya pazia la hekalu kupasuka, tunaona ile madhabahu ambayo ilikuwa ni physical sasa imehamishiwa ndani yetu katika roho zetu. Kwa hiyo sisi tunaitwa, Mtume Paulo anasema sisi ni hekalu la Mungu. Maana kama hekalu la Mungu, ndani yetu kuna madhabahu. Na kama kuna madhabahu, basi shughuli za kiibada zinafanyika ndani yetu. Kabla hatujaja kanisani kukusanyika, basi shughuli zote za kiibada ambazo zilikuwa Agano la Kale zinafanyika ndani yetu. Tofauti ni kwamba wale walikuwa wanafanya kimwili, sisi tunafanya katika roho. Na ndio maana sasa mtu anapookoka sasa, namba moja, madhabahu ya Mungu ni takatifu. Lazima awe mtakatifu, aishi maisha matakatifu. Na pia shughuli za kiibada lazima zifanyike ndani ya moyo wa mtu baada ya kumkiri Yesu kama Bwana Mwokozi wa maisha yake. Kwa hiyo tunaona shughuli za kiibada, tunamwabudu Mungu, tunamsifu Mungu. Ndani yetu tuna mambo ya kiroho ambayo tunafanya shughuli zote za kiibada, ibada za kila aina ambayo tunafanya ndani ya roho zetu. Tunakuwa na watu wa maombi, lakini pia tunakuwa watu wa sadaka ili madhabahu iwe hai ndani yetu. Lakini pia madhabahu iliyoko ndani yetu ikiwa takatifu, tukiwa tunaishi maisha matakatifu, maana sifa ya madhabahu ya Mungu ni takatifu. Na ndipo pa sasa Tunaona tofauti kati ya madhabahu za shetani na madhabahu za Mungu. Madhabahu ya Mungu, sifa namba moja, ili iitwe madhabahu lazima iwe takatifu, na wanaotumika lazima wawe watakatifu, na maisha yao lazima yawe matakatifu. Huwezi ukatenga madhabahu ya Mungu na utakatifu. Na ndio maana Agano la Kale tunaona madhabahu ilikuwa, anasema hema la kukutania ilikuwa imegawanyika katika sehemu tatu: hema la kukutania, lakini patakatifu, lakini patakatifu pa patakatifu, ambapo ilikuwa nakaa sanduku la agano. Sasa neno patakatifu pa patakatifu, neno patakatifu. Kwa hiyo basi huwezi ukatenganisha madhabahu na utakatifu. Na tunaona tuna madhabahu nyingi sana tunazoziona duniani kote, lakini viashiria hivi ni madhabahu ipi? Hii ni madhabahu ya Mungu au sio ya Mungu? Huwezi ukaiona kwa, huwezi ukaifikiria ukaiona kwa macho ya binadamu. Tunaangalia wale wahudumu wa ile madhabahu. Wahudumu kuanzia kuhani wa madhabahu, lakini tunakuja wale ambao ni washiriki wa ile madhabahu, tunaona maisha yao yakoje. Kama wanaishi maisha ya dhambi, wana entertain dhambi na maisha ambayo ni machafu, tunasema hii madhabahu hata kama inaitwa kanisa, lakini kuna uchafu ndani yake, kuna dhambi ndani yake, kuna viashiria vya dhambi ndani yake, hiyo madhabahu si ya Mungu. Madhabahu ya Mungu lazima iwe takatifu. Lakini kwenye masomo haya pia tumeona dalili za mtu kuwa uko chini ya madhabahu hata kama umeokoka. Tunaona unaanza kukosa, unakosa shauku ya mambo ya kiroho, unakosa shauku ya mambo ya kiroho, kwa maana unakosa kiu, unakosa njaa, unakosa shauku ya ibada na mambo yote yanahusiana na mambo ya kiroho. Na hiyo tukisoma Zaburi ile 42, Biblia inasema kama ayala atamanivyo maji ya mto, ndivyo nafsi yangu inavyotamani. Kwa hiyo sisi tunatakiwa tuwe na kiu ndani yetu ya mambo ya kiroho. Tunapenda ibada, tunapenda maombi, tunapenda kuhubiri Injili, unapenda kumtolea Mungu, unapenda kusifu na kuabudu, unapenda maombi. Hayo yote ni dalili kwamba madhabahu yako ya Mungu iko hai. Lakini ukiyakosa hayo, ukakosa hamu ya ibada, ukakosa hamu ya kumwabudu Mungu, ukakosa hamu ya kuomba, ukakosa hamu ya maombi, ukakosa hamu ya utakatifu, ukawa ni mtu ambaye unalazimishwa mambo haya ya kwenda kanisani na nini, jua ziko madhabahu za shetani zimeshika maisha yako. Na tukaona pia kuna ile hali pia ya ili viashiria kwamba umeshikwa na madhabahu zingine. Maana tuna madhabahu kama nilivyosema hapo awali, kuna madhabahu za aina mbili, madhabahu za giza na madhabahu za nuru, yani madhabahu ya Mungu na madhabahu ya shetani. Sasa unaweza kawa uko kweli kanisani, lakini umeshikiliwa na zile madhabahu za giza, madhabahu za shetani zimekushikilia. Kwa hiyo unapokosa kiu ya ibada, kiu ya maombi, kiu ya kusifu, kiu ya kumtolea Mungu, kiu ya maombi, basi kuna viashiria hivyo, ni viashiria tosha kwamba kuna madhabahu za shetani zimeshikilia maisha yako. Lakini pia unaacha kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Nilisema hilo, Mungu amekuumba kwa kusudi. Kusoma Yeremia sura ya kwanza mstari wa 5 anasema kabla sijakuumba nalikufahamu, na kabla hujazaliwa katika tumbo la mama yako na kulitakasa, na nimekuweka ili kuwa nabii wa mataifa, ili kuvunja, kubomoa na kuharibu na kuangamiza. Sasa kusudi la Mungu, nini kusudi la Mungu kwenye maisha yako? Madhabahu za shetani zinakutoa kwenye kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Kusudi la kiutumishi kwanza, namba moja, kumtumikia Mungu. Kusudi namba mbili, kusudi la maisha yako. Unakosa kusudi, kile ambacho Mungu alitaka uwe kinaondoka kwenye maisha yako. Unakuwa ni mtu wa kuhangaika hangaika, unakuwa ni mtu ambaye unaacha kusudi la Mungu ndani ya maisha yako. Na hiyo ni viashiria kwamba madhabahu za shetani zimekuondoa kwenye kusudi la Mungu, zimekudivert kwenye kusudi ambalo la kishetani. Na siku zote kusudi la shetani ni uharibifu, ni mauti, ni magonjwa na kuangamia. Lakini kusudi la Mungu ni uzima, ni mafanikio, ni maendeleo. Hilo ni kusudi la Mungu. Na kusudi la Mungu, ukisoma kitabu cha Yohana, waraka wa 3 Yohana, ile sura ya kwanza, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako inavyofanikiwa. Kwa hiyo kusudi la Mungu ufanikiwe katika mambo yote. Kusudi la Mungu uwe na afya njema. Kusudi la Mungu kila jambo unalolifanya lifanikiwe. Sasa kama unayumbishwa kwenye kusudi la Mungu, jua kuna madhabahu ambayo imeshikilia maisha yako na unapaswa ujiangalie na kufanya maombi ya nguvu sana ya kuchenga na hizo madhabahu. Lakini jambo lingine la tatu, unapata uzito, uchovu na usingizi. Uzito, uchovu na usingizi. Unaweza ukapanga kabisa ufanye jambo fulani, lakini unashangaa unaingiwa na uzito, unashingiwa uchovu, unaingiwa na usingizi, huwezi. Mambo ya rohoni huwezi. Unashindwa kufanya maamuzi yaliyo sahihi. Unashindwa kufanya maamuzi. Unakuwa unafanyiwa maamuzi na watu wengine. Watu wengine wanafanyia maamuzi kwenye maisha yako. Kila mtu ameumbwa kufanya maamuzi yeye mwenyewe juu ya maisha yake mwenyewe. Kufanya maamuzi ya kuabudu, kufanya maamuzi ya ibada, kufanya maamuzi ya kufanya kazi, kufanya maamuzi ya kufanya biashara, kufanya maamuzi ya aina, kufanya maamuzi ya kuoa, kufanya maamuzi ya kuolewa, Kufanya maamuzi ya kufanya biashara, kufanya maamuzi ya maendeleo ya maisha yako, yale ni maamuzi. Sasa unashangaa badala wewe kufanya maamuzi, unafanyiwa maamuzi na watu wengine. Unakuwa tayari una madhabahu zimekushikilia, unapata uzito kabisa, unaanza kusikia uchovu, huwezi kusoma neno la Mungu. Ukishika tu Biblia namna hii, moja kwa moja unaanza kusinzia. Ukisema naomba, unasema nitaomba baadaye, nitaomba kesho. Yaani unapata uzito fulani. Hata Elia alitupiwa ama roho ya uzito na alitupiwa na Yezebeli, akaambiwa majira kama haya kichwa chako nitakiondoa kama ulivyowafanya manabii. Akapata roho ya uzito, usingizi ukamwingia wa kiroho, akaingiwa na uzito, akaingiwa na usingizi, akaingiwa na uchovu, akachoka. Ile tunaita burning out. Burning out maana yake ni kuchoka kila eneo la maisha yako. Unachoka, huwezi kuendelea mbele. Kwa hiyo akaenda akajilaza, akajiombea roho yake ili afe. Sasa unaona hiyo tayari madhabahu ile ya Baali ambayo alionayo Yezebeli inamwathiri Elia. Lakini tunaona anakuja anatiwa nguvu na malaika, anaambiwa inuka, ule, unywe, safari yako bado ni ndefu. Na akala akanywa, akaenda kwa mwendo wa siku 40. Inatufundisha nini? Kwamba unapochoka bado unaenda ukiwa umekaa kwenye madhabahu ya Mungu, utatiwa nguvu na madhabahu ya Mungu, utasonga mbele. Kwa hiyo hutakata tamaa. Lakini kuacha kufanya jambo kabla ya mwisho wa jambo. Unaanzisha jambo alafu ufiki mwisho, unaanzisha jambo ufiki mwisho. Hiyo nao ni viashiria huko kwenye madhabahu umeshikiliwa na madhabahu zingine za giza. Kila unapotaka kufanya jambo kabla hujafika mwisho umeliacha. Unajenga nyumba inaishia lenta. Unataka kuoa unaacha, huwezi kuoa tena. Unataka kuolewa unafika mahali kabisa unakataa, unamkataa mchumba. Yani unakuwa baraka zako haziwi matured, hazi matured. Yani zinakuwa zikifika mahali au unakuwa na ile premature death, yani ile hali ya baraka zako zinakufa kabla wakati. Hiyo hali ni viashiria kwamba uko kwenye madhabahu za giza. Unasukumwa na adui kuondoka, kuacha kile ambacho Mungu amekusudia ukifikishe mwisho. Kwa hiyo adui anakusukuma. Kuna watu tu wanafika mahali wanasema, mimi leo naacha kazi. Kwa nini aache kazi? Anaacha kazi kwa nini? Yaani tayari anasukumwa na adui, anamsukuma atoke. Anamsukuma atoke ili asifanye ile kazi mpaka mwisho wake. Anaanza biashara hii anaacha, anafanya biashara hii anaacha, anafanya biashara hii anaacha. Hiyo ni dalili kwamba mtu huyu yuko kwenye madhabahu. Lakini pia unarudi kwenye matatizo yako ambayo ulikuwa nayo kabla hujaokoka. Unarudi kwenye dhambi ambazo ulikuwa unazifanya kabla hujaokoka. Hiyo ni dalili umeshikwa na madhabahu za giza zimekushikilia. Unarudi huko, unarudi huko. Baraka za Mungu hazinaga majuto hata siku moja. Huwezi ukarudia dhambi. Ukiokoka umeokoka. Lakini unashangaa mtu ameokoka lakini arudi kwenye dhambi ya uzinzi. Ameokoka anaanza ulevi, ameokoka anaanza kupigana, ameokoka anaanza uongo, anaanza usengenyaji, na dhambi zingine nyingi nyingi nyingi. Hizo ni dalili kwamba mtu huyu ameshikiliwa na madhabahu za giza. Ameshikiliwa na madhabahu za giza. Kwa hiyo kuna hayo na mengine mengi ambayo tunaweza kuyaangalia, mengine mengi naweza nikasema kama hili la mwisho, unaanza kukosa amani ndani ya moyo, unakosa amani, unakuwa na mahangaiko, unakosa amani na watu, unakosa amani ndani yako, unakuwa mgomvi, kila unayemuona unamuona adui yako. Unaanza kuwa na msimamo wako mwenyewe binafsi, haugeuzwi na mtu yoyote. Hiyo ni dalili, hiyo ni dalili kwamba umeshikiliwa na madhabahu za nini? Za giza. Na jambo lingine la mwisho, maana mambo ni mengi sana hapo, dalili ziko nyingi, lakini nimalizia na ile la mwisho hapa, unaanza kukata tamaa. Zaburi ya 34:19, pale unaanza kukata tamaa, unakata tamaa. Ni hali ya unapopitia mambo magumu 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 magumu, badala usimame kumtazama Yesu unaanza kukata tamaa. Tunaona Yesu alipitia vipindi vigumu sana, vipindi vigumu mno, lakini hakukata tamaa. Na pale alipokata tamaa, malaika walishuka wakamtia nguvu, akasonga mbele. Lakini wewe hata uambiwe kwamba yuko Mungu atakusaidia, yuko Yesu atakusaidia, unasema wanamdanganya Bwana, nime hapa, hapana, hamna kunisaidia. Unaona hakuna hata Mungu hawezi kukusaidia. Unaona unafika mahali unamkana mpaka Mungu, unaona unamshusha Mungu hadhi yake kwamba hawezi kukusaidia. Lakini hiyo ni dalili kwamba zile madhabahu zimekulemea. Sasa unatakiwa sasa, mtu wa Mungu, unatakiwa sasa, kuna mbinu ambazo unatakiwa uzifanye. Namba moja, ili uweze kuzishinda hizi madhabahu na hizo hali zisikulemee. Namba moja, jikague maisha yako. Ishi maisha matakatifu. Kama kuna mahali umejichanganya, kama kuna mahali umetenda dhambi, ishi maisha matakatifu. Ukisoma kitabu cha Zekaria sura ya 3 unamuona Yoshua kuhani mkuu amesimama mbele za Bwana, lakini amevaa mavazi machafu. Alafu Biblia inasema shetani amesimama mkono wake wa kuume kushindana naye. Anashindana naye. Baadaye Mungu anamwambia, hebu Mungu anasema Bwana nakukemea ewe shetani. Akasema wamvue mavazi machafu.
Wamvike mavazi meupe. Sasa nini maana yake? Nini maana yake? Ni kwamba Yoshua alikuwa kwenye maombi, kwenye ibada, alikuwa kwenye kila kitu cha kimungu, lakini amevaa mavazi machafu sana. Maana yake yuko kwenye dhambi. Na Yoshua kuhani mkuu alikuwa amesimama kwa niaba ya kanisa. Kanisa lilikuwa limejichanganya. Waisraeli walikuwa wamejichanganya, wanafanya mambo ya dhambi, lakini huku bado wanaenda kufanya ibada. Kwa hiyo shetani akashindana naye mkono wake wa kuume. Na tunaona zile madhabahu za shetani zinashindana na Yoshua, anashindwa, kusudi la Mungu linaondoka kwenye maisha yake, anakata tamaa, hawezi kuomba, hawezi kufanya chochote kile. Ndio Mungu anasema kwanza, shetani Bwana na akukemee, lakini mvueni nini? Mavazi machafu. Alafu wamvike mavazi meupe. Maana yake unavikwa mavazi ya utakatifu. Napenda vazi la utakatifu. Ukiwa mtakatifu una nguvu dhidi ya madhabahu za shetani. Una nguvu dhidi ya shetani na majoka yake yote. Kwa hiyo unavaa utakatifu. Mtu aliyeokoka lazima aishi maisha matakatifu, asio na maisha mchanganyo mchanganyo. Ukiwa na maisha matakatifu utakuwa na nguvu dhidi ya shetani na nguvu za giza. Kwa hiyo tunamuona sasa Yoshua kuhani mkuu, ile Zakaria sura 3, anapovikwa mavazi meupe anapigwa kilema. Maana yake kilema alikuwa amepoteza mpaka mamlaka dhidi ya ufalme wa nguvu za giza. Ukiishi maisha machafu unapoteza mamlaka ya kimadhabahu dhidi ya ufalme wa nguvu za giza na madhabahu yake. Kwa hiyo unakuwa mtupu, unakuwa hata unakemea unapiga tu makelele. Unajua kuna watu wanaomba lakini wanaomba ni makelele tu wanapiga. Unakemea mashetani, unakemea, utakemea sana, haitakusaidia kama maisha machafu unayaishi. Ukiishi maisha matakatifu huna haja hata maombi mengi, utaomba kidogo, matokeo makubwa sana utayapata. Kwa hiyo tunaona baada ya kuvikwa kilemba basi na kuvikwa mavazi meupe, anamkaribia Mungu. Alafu anapewa kusudi la Mungu kwenye maisha yake. Kusudi la Mungu linaendelea kwenye maisha yake, kuwaongoza wana wa Israeli katika kweli yote, kuwaongoza katika hukumu, kuwaongoza katika baraka. Tunaona mtu anapokuwa amefanya. Lakini pia namba mbili, baada ya kuishi maisha matakatifu lazima uwe mtu wa neno la Mungu. Neno la Mungu lisiondoke. Unalitafakari neno la Mungu siku na mchana, lisiondoke ndani ya moyo wako. Jaa neno la Mungu. Hata shetani alimshinda shetani kwa neno la Mungu akiwa kwenye maombi. Kwa hiyo ukishajaa neno la Mungu, hakikisha unakuwa mtu wa maombi. Unakuwa mtu wa maombi na unaomba kila wakati. Biblia inasema katika kitabu cha Waefeso sura 6 mstari ule wa 18 inasema kwa sala zote na maombi tukiomba kila wakati katika roho. Kwa hiyo kwa sala, kwa maombi tukiomba kila wakati katika roho. Sio maombi haina maana kwamba tuhamie kanisani tuache kazi. Hapana, hatuna maana hiyo. Tuna maana roho yako. Nini maana maombi? Roho yako ina communicate katika ulimwengu wa roho na Mungu. Kila wakati una communicate. Unafanya mawasiliano ya kimbingu. Na madhabahu yako ikiwa hai kila wakati inawasiliana na mbingu, inawasiliana na mbingu. Hata jambo libaya linapangwa kwenye madhabahu ya shetani, wewe unafahamishwa kwa sababu madhabahu iliyo hai ina mawasiliano na mbingu. Madhabahu ni mahali ambapo unakutana na Mungu, unakutana na ulimwengu wa roho, unakutana kwa njia ya maombi, kwa njia ya neno, kwa njia ya ibada, unakutana na Mungu katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo unapokuwa kwenye madhabahu ya Mungu ni daraja la kukupeleka katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo tunaona sasa jambo la tatu ni maombi. Unakuwa mtu wa maombi. Na jambo la nne, unakuwa mtu wa sadaka. Huwezi ukatenga maombi na sadaka. Madhabahu yoyote, ili madhabahu ishikilie maisha yako, madhabahu ikulinde, lazima ifanyike ibada, lazima kuwepo na maombi ya kutosha, lakini lazima kuwepo na sadaka. Unakuwa mtu wa sadaka. Sadaka za kibiblia za Agano la Jipya zinajulikana. Sisi watu wa Agano la Kale tunaanza kuchinja chinja, hapana. Tukianza kuingia kwenye kuchinja tunarudi sasa kwenye ushirikina. Tukianza kutumia chumvi sijui na nini sadaka, hivyo vitu hatuvitumii. Huko Agano la Kale walishafanya hizo sadaka za wanyama, lakini Yesu alikuja kukomesha sadaka ya dhambi. Alipotoa damu yake ilikomesha sadaka zote za wanyama na damu za wanyama. Kwa hiyo kilichobaki sasa, tunatoa sadaka zile ambazo ni mujibu wa Biblia, tunatoa mafungu ya 10, tunatoa sadaka za maendeleo ya kanisa, mfano tunajenga kanisa, tunatoa sadaka malimbuko, tunatoa sadaka za shukrani, tunatoa sadaka za nadhiri. Kuna sadaka ambazo zipo Agano la Kale ambazo tunazipractice kila wakati ndani ya makanisa yetu. Kwa hiyo na sadaka inakuunganisha na madhabahu. Sadaka inakuunganisha na Mungu wa madhabahu. Sadaka inakuunganisha na kuhani wa madhabahu. Sadaka inakuunganisha na madhabahu yenyewe ili upate neema ya ulinzi. Kwa mfano Kornelio anatoa sadaka, anafanya maombi. Biblia inasema sala na sadaka zimefika, zimekuwa ukumbusho mbele za Mungu. Wapi? Kwenye madhabahu. Madhabahu ya nani? Ya Mungu. Kusoma kitabu cha Ufunuo anazungumza kabisa, anasema Mungu anasema maombi ya watakatifu yanafika mpaka kwenye madhabahu ya dhahabu ya Mungu. Kwa hiyo kule mbinguni kwa madhabahu ya dhahabu. Kwa hiyo hiyo ni madhabahu ya kiroho. Kwa hiyo tunaona sasa kwa namna hiyo basi tunakuwa tuna nguvu kwenye madhabahu kwa kufanya kutoa sadaka. Na jambo lingine tunafanya shughuli zote za kiibada. Shughuli zote za kiibada. Nikisema hivyo maana mambo yote yanahusu mambo ya kiroho tunafanya. Tunashiriki upendo ndani ya kanisa, ushirika Meza ya Bwana na mambo mengine yote ya kiibada ambayo tunayafanya ndani ya kanisa. Hayo yote yanapelekea kwamba madhabahu yako inakuwa hai na unakuwa unashinda madhabahu zingine. Na kwenye masuala la maombi hapo, kwa kweli tunahitaji maombi. Hilo ni somo lingine tena tungelizungumza, lakini kwa upande wa maombi inatakiwa kuingia kwa kina. Ili madhabahu uweze kushinda madhabahu za giza, unahitaji uwe na maombi ya kimkakati. Sio maombi ya pokea. Sio maombi ya pokea, pokea. Hakuna maombi ya pokea atakayovunja madhabahu. Hakuna maombi ya kuambia si utapewa gari, si utapewa ni. Na shida ya Wakristo wengi ni wavivu, hawataki kuomba, wanataka kupokea. Hiyo biashara hamna. Mtu yote ambaye anataka madhabahu iwe na nguvu juu ya maisha yake lazima ajue kujidhabihu, ajue kulipa gharama. Na Wakristo wengi hawalipi gharama, wanapenda vya bure bure. Na ndio maana sasa madhabahu nyingi za shetani zimewakamata. Unakuta wanaenda kwenye madhabahu ni uzinzi humo humo, ushirikina, ushirikina sio ushirikina. Yaani unajua sasa shetani, ngoja niseme hili la mwisho hili ambalo litakusaidia, niseme hili la mwisho ambalo litakusaidia. Shetani ana mbinu moja ameifanya. Wakati wa huko nyuma watu walikuwa wanaenda kwa waganga sana. Lakini sasa watu wamestaarabika. Watu wameona waganga kama wanaenda kudanganywa. Shetani akaona sasa huku kwa waganga hawaendi. Sasa tufanyeje? Tufanye mbinu, tuwafuate huko kwa makanisani. Kwa hiyo wanakuja makanisani, wanajivika ngozi ya kichungaji, ngozi ya kinabii, ngozi ya kitume, wanajivika ngozi ya kiuinjilisi, ngozi ya kichungaji, wanajivika, wanakuja kana kwamba wao wanafungua makanisa na kukusanya watu na hizi huduma za maombi na maombezi, na kwa sababu watu wana shida basi wanakimbilia. Lakini wakienda, most of them wanatumika na madhabahu za giza. Tunajuaje? Maisha ya dhambi. Maisha ya dhambi namba moja. Ukifika kwanza, hutaka uambiwe tubu, hutaka uambiwe acha dhambi, hutaka uambiwe hicho kitu hata siku moja. Ukifika tu cha kwanza wewe ni pokea gari, si upokea nani, si mume wako amekuloga, si shangazi yako amekuloga, si bibi yako amekuloga. Yaani wana entertain vitu vya kishetani, shetani, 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 shetani. Ibada hakuna, hakuna ibada ile ibada watu wakamwabudu Mungu, wakamsifu. Kama leo ndugu mtazamaji unaoniona hapa leo, tumesifu, tumeabudu, tumeogelea katika uwepo wa Mungu. Pale yani sifa kidogo na nini, kija ni kwanza kuambiwa sijui shangazi yako amekuloga. Kwa nini tumuinue shetani sana? Na mimi niseme hivi, kama mtu umeokoka unatembea na madhabahu ya Mungu, unalogwaje? Unalogwaje mtu uliokoka? Na nilisema kanisani pale, mtu yote akilogwa kanisani lazima tukae naye kikao. Imekuwa kwaje mpaka akalogwa? Unalogwaje na wakati umeokoka? Maana yake umeacha utakatifu. Maana mlango mkubwa wa mapepo kukupiga kama umeokoka ukifanya dhambi. Fanya dhambi unapigwa. Na ukishapigwa tayari biashara inaishia hapo, huo ni mlango shetani atakuingia. Kwa hiyo unakuta most of the people wanaenda pale wanaambiwa pokea gari, pokea nini, pokea nini. Sasa wakati mwingine havifanyi kazi, inabidi sasa upewe na maji, upewe na mafuta. Hizo ni irizi. Hivyo vitu Yesu alishakomesha. Tuna Yesu peke yake. Nikwambie mambo yoyote ya kimwili mwili sasa hivi tunayafanya yalikuwa agano la kale. Agano la kale watu walikuwa wanapeleka mbuzi, wanapeleka kondoo, wanapeleka mafuta, wanapeleka njiwa, wanapeleka unga mzuri, unaambiwa kuna sadaka mbalimbali, vikorokoro vingi. Lakini Yesu alipokuja damu yake ikafuta mambo yote. Sasa watu wanamwabudu Mungu katika roho na kweli. Kwa hiyo nguvu zetu za kiroho ziko katika ulimwengu wa roho, haziko katika mambo ya kimwili kabisa. Na ndio maana leo unayenitazama, tumefanya maombi na maombezi. Hatujatumia chumvi, hatujatumia mafuta wala maji wala chochote. Tumelitaja jina la Yesu na kuvunja madhabahu. Destiny za watu tumeona zilikuwa zimeshikiliwa. Shetani ameshikilia destiny za watu. Maana hiyo ni kiashiria cha madhabahu kwamba mtu ana madhabahu za giza. Destiny ile imeshikiliwa, lakini watu wakafunguliwa, destiny zao zikarudishwa na Bwana Yesu. Na nikwambia kuanzia pale tuna shuhuda nyingi sana, shuhuda ziko nyingi sana hapa kanisani, watu wamefunguliwa, kila kitu kinaenda vizuri sana. Kwa hiyo ni kutie moyo kwamba hakikisha madhabahu yako inakuwa active, hakikisha madhabahu yako inakuwa moto, tunza moto wa madhabahu, hakika utazishinda madhabahu zingine na utakuwa umekamatwa na ufalme wa nguvu za giza, utatembea na Mungu, utamwona Mungu. Basi wakati huu wewe ambao umenitazama, umeniangalia, nisimalize kipindi hichi bila kukuombea. Nikuombee neema ya Mungu, na kama hujaokoka ni vizuri ukampokea Yesu kama Bwana Mwokozi wa maisha yako. Ili uwe na madhabahu ya Mungu lazima umkiri Yesu kama Bwana Mwokozi wa maisha yako. Na unapomkiri Yesu tayari madhabahu ya Mungu inahamia ndani ya moyo wako, na utashangaa unaanza kuishi maisha ya ushindi, unashinda madhabahu za familia, unashinda madhabahu za dunia hii. Tumetekwa, tuna madhabahu nyingi za dunia. Basi wakati huu nikuombee. Hebu wakati huu nikuombee, sema: Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, naomba unisamee dhambi zangu zote.
Nilizokukosea kwa mawazo, kwa maneno na kwa vitendo. Kuanzia leo Bwana Yesu, ingia ndani ya moyo wangu, nitakase, nisafishe uchafu wote. E Bwana Yesu, kuanzia sasa na kuomba Bwana ufute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, uniandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Ninakiri kwa kinywa changu ya kuwa Yesu ni Bwana. Ninaamini moyoni mwangu ya kuwa Mungu ulimfufua Yesu katika wafu, na ninaamini kuanzia sasa mimi nimeokoka. Maana imeandikwa, wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu, katika jina la Yesu. Baba, asante kwa ajili ya mtoto wako ambaye ameokoka siku ya leo. Ninamweka mikononi mwako Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Ninavunja madhabahu zote ndani yake za kishetani, madhabahu za familia, madhabahu za umaskini, madhabahu za dhambi, madhabahu za magonjwa, madhabahu za umaskini, madhabahu za mauti, madhabahu zozote ambazo zimekamata maisha yako, madhabahu ambazo zimekamata destiny yako, madhabahu ambazo zimekamata maisha yako na afya yako na familia yako, madhabahu ambazo zimekamata ndoa yako na watoto wako, kwa mamlaka ya jina la Yesu ninazivunja. Ninaharibu hizo madhabahu zote kwa damu ya Yesu. Ninazivunja na kuziharibu. Ninajenga madhabahu ya mbinguni. Najenga madhabahu ndani ya maisha yako. Kuanzia sasa, pokea kiu ya ibada, pokea kiu ya maombi, pokea kiu ya kumcha Mungu katika jina la Yesu. Bwana wa majeshi, mfalme, ninaachilia nguvu ya Mungu ndani ya maisha ya huyu mtumishi wa Mungu. Apende ibada, apende kuishi maisha matakatifu. Sasa madhabahu ya utakatifu, hii madhabahu ya ibada, madhabahu njema ya Mungu ya kumwabudu Mungu katika roho na kweli, madhabahu ya mafanikio, madhabahu ikajengwa ndani yako na Yesu Kristo mwenyewe. Kuanzia sasa neema ya Mungu ikapate kuwa juu yako. Usirudi nyuma, bali uendelee mbele katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nimekuombea neema ya Mungu na Bwana akubariki katika jina la Yesu. Nimeomba na kushukuru. Amen.